Tumkaribishe daktari mwingine, Dr. Fahmi Sheha, yeye ni daktari wa kina mama na watoto, naye vile vile tumsikilize kwa umakini ule ule wa mtungauzi kwenye sindano ili tuweze kuyapata yale ambayo ametuandalia. Karibu dokta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi kan wa huwa kana kabla khalqi ma kan lam yataghayyar amma kan wa alima ma kan wa alima ma la yakun law kana kaifa kana yakun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina kama nilivyotambulishwa ni daktari, niko idara ya kina mama, nafanya kazi Temeke hospitali. Kutokana na maswali tu yalivyoulizwa yalitosheleza tu kuwa ni mada tosha, lakini tutajaribu kupita kila sehemu kidogo kidogo. Afya ya uzazi ni kubwa na kulingana na muda hatuwezi tukaumaliza, isipokuwa tutajaribu kupita kwa baadhi ya mambo kadri Allah atakavyokuwa ametuwezesha. Tukiangalia kama ilivyo kawaida inajulikana, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umam yawm al-qiyama, kwamba oaneni sana mzariane kwa wingi ili nije kujifaharisha siku ya Kiyama kuwa na umati mwingi. Kwa hiyo hapa tunaona pia katika malengo ya hizi ndoa ambazo tunaziendea ni katika kuongeza umati. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma ila al-akhir. Na katika miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu ni katika kukuumbieni nyinyi wanawake ambao amejalia katika hao wanawake ikawa baina yenu akapatikana mawadda, kwa maana upendo wa hali ya juu, hali ya kuwa pia na rahma, kwa maana ni watoto. Kwa hiyo pia tunaona katika miongoni mwa malengo ya ndoa pia kuna ile kupata utulivu kama binadamu, lakini pia kuna kupata watoto ndani yake humo. Kwa hiyo hayo pia yanakuwa ni miongoni mwa visababishi vya watu pia waoane. Lakini katika hilo hilo pia Mwenyezi Mungu akasema tena, na katika hao watoto atawajalieni, kuna baadhi atawapa wanaume watupu, kuna baadhi atawapa wanawake watupu, na kuna baadhi atawachangania, kwa maana atawapa wanawake na wanamume. Kwa hivyo kutokana na hilo, na akasema tena kuna baadhi katika watu watawafanya kuwa matasa, kwa maana hawatokuwa na uwezo wa kuzaa au kuzalisha, au pia wapo kama hawatokuwepo basi Allah atakuwa muongo na iko kitu hakiwezekani. Kwa hiyo katika maisha, katika watu tunavyoishi, lazima mtu aina hiyo watakuwepo. Sasa katika hii hali ya utasa mara nyingi ndo inakuwa yenye kusumbua sana katika familia nyingi, na hivyo nikaamua nijikite zaidi kwenye hilo kulizungumzia. Tukisema kwenye hii hali ya utasa, kwa kitaalamu tunaita infertility, yaani mama kama mama anashindwa kushika ujauzito ndani ya mwaka mzima tangu labda tusemee kuoana, hali ya kuwa wako wanakutana ile mara kwa mara, ambapo pia tunasemea at least basi iwe mara 3 hadi 4 kwa siku, kwa wiki. Sije nikawaua, sio kwa siku, kwa wiki mara 3 hadi 4 at least kwa wiki.
Wakaendelea kuwa hivyo mpaka mwaka mzima ukakatika, hawajapata mama kushika ujauzito. Hapo sasa ndo tunasema huyu mama au baba mmojawapo anaweza akawa yuko ana hali ya utasa, na hiyo inakuwa ina shida nyingi sana katika familia kama hatujaijua. Lakini isije kuwa ile mtu mnakutana labda pengine kwa mwezi mara moja, mnakuja mnakutana tena labda kwa ukipiga hapa mara moja kwa mwaka, huyo miezi 12 unapata mmekutana mara 12, alafu hapa hajashikwa ujauzito, mkaanza kusemana na kuoneshana vidole. Kwanza hiyo kusemana kuoneshana vidole si sawa, haitakiwi. Kwa hivyo ni hapo. Lakini kuna wengine wale ambao wako vijana sana, pengine umri haujaenda, wana miaka 18 hapo labda 20, kwa hiyo mwaka mmoja wanaweza pia wakaukosa, wakashindwa kupata huo ujauzito, aliyakuwa pengine hawana shida yoyote, isipokuwa ile timing ikawa haiko vizuri. Most wanasema asilimia zaidi ya, yani kwenye asilimia 20 katika hawa watu wanakuja kupata huo ujauzito katika ule mwaka unaofuata, hasa kwa hawa vijana. Na tukija tukiuzungumzia utasa au kuto kushika mimba, sana sana tukisema hivyo tunazungumzia tu wote, tukijua wana wanajua ni mwanamke. Lakini utasa kama utasa umegawanyika katika aina mbili. Kuna mwanamume lakini pia kuna mwanamke. Tunasema mwanamume wenyewe wana asilimia 30 mpaka 40. Umeiona hiyo asilimia 30 mpaka 40. Lakini pia na mwanamke ana asilimia 40 mpaka 50 kuwa anaweza kuwa tasa katika asilimia za ukizichukua. Kwa hiyo tunaona iko ni kiwango kikubwa pia hata kwa wanaume pia. Lakini pia ukija kuna asilimia karibia tunasema kama 10 ambazo hizo zinakuwa hazijulikaniki. Yani sababu hasa yani ile inakuwa iko both, inaweza ikawa baba au mama. Sasa tukija kwenye kwa ufupi tu, kuna baadhi ya sababu ambazo zinawapelekea labda kwa upande wa baba akashindwa kushikisha mimba, ambazo miongoni mwa hizo sababu zingine zinakuwa ni aidha uzalishwaji, yani zile issue za kwenye testicular hizo, kuzalisha zile mbegu zinakuwa hazizalishwi au zinazalishwa lakini zinakuwa haziko sawa, yani zingine hazina kichwa, zingine miguu hamna. Kwa hiyo zingine pia zinakuwa ile kuenda kwake, yani ile kutembea nako kunakuwa ni shida, hazitembei. Lakini pia muda mwingine kwenye wazazi wa wanaume anaweza akapata labda maambukizi kipindi akiwa mtoto, au zile mbegu, kitengenezo cha mbegu kende zikashindwa kushuka kufikia akiwa mtu mzima, zinakuwa zenyewe haziko. Hizo zingine inakuwa ni mtu amezaliwa nazo na shida, na zingine inaweza ikawa amepata labda ajali, sijui yani kama tuseme amepata trauma, ameumia, ikasababisha ishindikane hivyo. Lakini issue zingine inaweza akapata maambukizi ambayo yanasababisha sehemu ya uzalishaji wa zile mbegu ikawa joto limezidi, zikasababisha zisizalishwe kwa wingi. Hayo yote yanaweza kusababisha miongoni mwa shida za kuweza kutokuweza kushikisha mimba. Lakini pia unaweza ukasemea mambo mengine yanaendana tu na stress humo ndani zinaingizika. Lakini pia tunaweza tukasemea katika upande sasa wa wanawake, wao imegawanyika gawanyika. Kwa mwanamke anaweza akawa na shida kwenye mji wake wa kuzalisha mayai, ukawa hauzalishwi mayai, yani maana mwisho wa mwezi anafika ile kuingia kwenye kuona siku zake, lakini yai haijazalishwa. Lakini pia hapo anaweza akasababishwa hiyo hali, ana stress, anaumwa, mengine hayo yanasababisha baadhi ya magonjwa kama kisukari hayo tulichotoka kuongea, nayo yanaweza akasababisha huko. Kuna vingine kwenye huo mji wa mayai ambao yanatengenezwa, kunakuwa na vijiuvimbe vidogo vidogo. Hivyo navyo vikiwepo kwa vingi vinasababisha pengine lile yai linalotoka lisikomae au likakomaa lakini likawa yani halina kitu ndani yake, inakuwa kama ni maji tu. Kwa hiyo hilo haliwezi kushikisha mimba. Hiyo kwa upande wa mji wa mayai. Tukitoka hapo, kuna sehemu ya mirija ambapo inachukua yai kule ambayo limekuwa limekutanishwa labda na mbegu, linapeleka mpaka kwenye mji wenyewe wa mimba. Ile mirija inaweza ikawa pengine imefunga, au mtu akapata labda magonjwa mengine, mfano PID ambayo iko common, akaumwa kwa muda mrefu akuitibia, ile mirija nayo ikawa imenywea. Hayo yote pia yatasababisha kuwa pengine ile yai likitoka likashindwa kupitishwa likaja mpaka kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo huyu naye akiwa na shida kwenye huko, labda pengine mwingine alizaliwa akiwa na shida hizo, hiyo mirija yake imefunga, Mungu ndiye alishamuumba hivyo, hiyo nayo inakuwa hawezi kubeba ujauzito, kwa sababu yai linazaliwa lakini inafika pale inakwama. Kuna ishu nyingine tena kwa mama, unakuja kwenye ule mji wenyewe wa mimba, unaweza ukawa hauko vizuri, umetengeneza, kuna zingine Mungu alivyotengeneza zina pachupachu mule ndani yake, zingine akishikisha tu mimba labda yani haipiti zile mbegu zenyewe kufikia mpaka kule kwenda kule ndani kwenda kukutana na yai. Kwa hiyo hivyo navyo zikiwa zinaweza ikasababisha mama kama mama naye akashindwa kupata ujauzito. Sasa shida inakuja ni hapo sasa kwenye ushajua labda anashindwa kupata ujauzito, kuna tiba ambazo sasa hizo inabidi ziendelezwe au zifuatwe ili mradi huyo bibie au mzee wapate hizo tiba, na kama Allah amewajalia kuwa si miongoni mwa wale ambao amewafanya kuwa matasa, basi kutokana na hizo asbabi mtazozifanya huenda mambo yakawa vizuri. Shida inakuja pale kwenye mmoja ambapo ameijua labda yuko vizuri, mwingine ana shida, anaanza kwanza kumuonyeshea kidole, sijui we hivi, we huzai, we vile, na hiyo ndio inakuwa shida. Kuna nyie wenyewe hapo ni wanawake, lakini nyie pia ni mawifi, na hasa mawifi ndio mnakuwaga hivyo. Lakini wewe wifi, wakati unaanza kumuonyesha mwenzio kidole, na wewe ukumbuke kuwa unaenda kuwa ni wifi wa watu. Kipindi wewe unachomsema huyo sana kwa kutokushika, na wewe pia kuna kipindi unaweza ukasemwa, nayo itakuwa yani ni bora kuwa na subira haswa katika hili tunavyoliendea. Sasa kuna baadhi ya vipimo vinaweza vikafanyika kwa wanaume. Unaweza tukafanya kuangalia zile mbegu, na hicho ndo sana kinakuwaga haswa kwa wanaume. Tunaangalia mbegu, ubora wake, wingi wake, kutembea kwake, vyote hivyo. Tukiona viko sawa, tutaangalia na magonjwa mengine kama hiyo sukari, pressure na nini, yani kile kitu kingine chochote ambacho kinaweza kikasababisha kuwa na shida kwenye hizo mbegu zako. Lakini pia kwa upande wa kina mama napo pia tutaangalia, kuna baadhi ya vipimo vya kuangalia. Tutafanya labda hizo ultrasound kuangalia hiyo mirija imekaaje, miji ya ovari, mji wa mimba na nini. Tutaangalia pia issue nyingine inakuwaga ni hormone, ambazo zile glands zinazotengeneza hormones nazo zinafeli, ambazo ukiwa muda wa kutafuta ujauzito kuna hormones inabidi zipande, kuna zingine zishuke. Kwa hiyo hizo nazo zitaangaliwa, zikiwa haziko kwenye level nzuri, nayo hapo pia mtu atajikuta anashindwa kushika ujauzito. Kwa hiyo na hivyo navyo ni katika vipimo vya kuangaliwa. Vikishindikana, labda ikaonekana pengine kwa hivi vitu vimefanyika, vipimo vingine vyote vimefanyika, labda mama hana shida, isipokuwa labda baba pengine mbegu zake zimekuwa labda ni hafifu kiasi chama, labda ni ndogo. Kuna uwezekano mwingine wanasayansi wamefikia kufanya mpaka ile kufanya upandikizaji, zinachukuliwa mbegu za baba yai la mama inapandikizwa kwenye kizazi huko, mtu anapata mtoto, japo hiyo ni gharama kidogo kama milioni 15 hivi na kuendelea. Kwa hiyo wengi naona tutashindwa huko, lakini kwa wale wenye kuweza, njia mpaka hizo pia zinafanyika. Lakini pia tukisemea kwenye hii utasa, kuna aina, ukiacha hii kuigawanya kwa mwanaume na mwanamke, kuna aina nyingine ambayo ni mama labda alishawahi kujifungua, yani alishawahi kushika ujauzito, lakini baadaye sasa akawa muda unaenda zaidi ya miaka hashiki tena ujauzito. Na hizi pia nayo inaingia kwenye ile hali kuwa anatafuta mtoto kwa miaka zaidi ya 5 huko, lakini hamna kitu, ashiki hata mimba.
Inakuwa naye anaingia kwenye hiyo ambayo tunaita utasa aina ya pili, yani upili. Kuna secondary, primary na hii secondary. Kwake yeye hii itakuwa ni aina ya pili. Alishawahi kuzaa akashika ujauzito, lakini sasa hivi ndo ashiki. Kuna issue nyingine hapo kwenye ujauzito inakuja ni ile kutoka kwa mimba. Hiyo nayo kutoka kwa mimba ni aina nyingine na ni topic nyingine, nayo ni kubwa tu, nayo ina sababu zake nyingine. Lakini kulingana na hapa tunazungumzia ni mambo ya Uislamu, na hasa tunaozeshana kwa ajili kufanya ili ndoa zikawe tukapate watoto wa halali. Kwa hivyo nikaonelea ni bora zaidi kujikita zaidi kwenye hii hali ya utasa, kuifahamu at least kwa ufupi na kujua sababu zake na kuona si shida ya mtu mmoja kwamba ni ya mwanamke peke yake au ni ya mwanaume peke yake, kwamba ni yoyote kati yetu anaweza akawa na hiyo shida. Kikubwa ni kushikamana katika kuliendea hilo na kuwa na subira na kuvumiliana juu ya hilo. Sasa kwa hapo nitaishia hivyo kwenye hiyo issue ya utasa. Labda niendelee moja kwa moja kuanza na lile swali la mambo ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango kuna aina tofauti tofauti. Kuna aina ya kwanza tunaweza kusema ni ya kalenda. Sasa kwenye kalenda hii inabidi pia ujue mama kwanza, unaanza mzunguko wake una siku ngapi? Kuna siku wengine wana siku 28, wengi ndo wako hivyo. Kuna wale wenye siku 30, wengine 35. Lakini ile nomo, yani ambayo ni usawa, kuna watu wanaanzia 21 mpaka 25 humo ndani yake. Sasa ukishajua huo mzunguko, na hii pia itasaidia pia kwenye wale watu ambao wanajitarajia au wanahitajia kupata mtoto, wanatafuta mtoto. Kwa hiyo napiga hapa hapa, ninaua nje nini, si ndege wawili kwa jiwe moja. Hizi kalenda kwenye kuziangalia unaweza ukazitumia hapa kwenye kutafutia mtoto, lakini pia unaweza ukaitumia hii hapa huu mgawanyo ninaokupa kwenye kujikinga pia na kutotafuta mtoto. Kwa hiyo kwa mfano wale wenye siku mzunguko wa siku 28, mara nyingi tunasemea wao yai linatoka siku ya 14. Siku ya 14 ya mzunguko wake. Kwenye siku ya 14 pale kama mnakutana, yani hapo uwezekano mkubwa wa kushika ujauzito kama wote hamna shida uko pale. Lakini pia inaweza likatoka siku hiyo ya 14 au likachelewa kidogo likatoka siku ya 15, lakini pia linaweza likawahi kutoka hilo yai siku labda ya 12, 13 hata 10. Kwa hivyo sasa, lakini pia kwa wanaume zile mbegu zetu tunasema zinao uwezo wa kuishi katika sehemu ya mwanamke kwa at least kwa siku 5. Yaani mnaweza mkawa mmefanya leo, mbegu zikaendelea kuishi mule ndani mpaka siku 5. Na ndio maana kwenye ile siku tunasema siku salama na siku za hatari tumeziweka kuanzia at least siku ya 10 mpaka siku ya 18 kwenye huo mzunguko. Hizo ni siku tunasema ni za hatari. Kwa nini za hatari? Kwa sababu muda wote hapo anaweza akashika ujauzito. Kwa sababu mmekutana siku ya 10 labda au ya 11, na ukiangalia mbegu zile zinaweza kuishi ndani yake kwa siku 5. Mmekutana siku ya 11, yai likaja kutolewa siku ya 14, zinazikuta zijazikuta? Zimekutiwa. Kwa hiyo hapo kuna nini? Mimba inaweza ikatunga. Au imechelewa, mkakutana siku ya 12, mbegu zinaweza kuishi mule, yai ikataka kutoka siku ya 15, na hapo mnajikuta mmeshika ujauzito. Kwa hiyo ukiwa unataka kupata ujauzito, muda mzuri wa kutumia ndo huu. Ukiwa hautaki, muda mzuri wa kuacha ndo huu. Kwa maana mnaweza mkakutana kuanzia siku huku mpaka siku ya at least ya 9, mkawa mmeishia pale, mkaja kukutana tena kuanzia siku ya 19. Hiyo kwa njia ya kwanza, kwa njia ya kalenda. Lakini pia kwenye hilo Kuna njia nyingine. Njia nyingine ni ya vizuizi, yaani kuzuilia zile mbegu sasa zisiingie kwenye sehemu ya mwanamke. Sasa sijajua mipira tunasema hiyo mashehe huko sasa na wao watasema kama yaswihi au haiswihi. Mimi nasema kwangu sawa. Kuna mipira mwanaume ile wanaovaa, sijui nimeeleweka au nataka hadi niseme jina? Sio mimi daktari, kwa hiyo mimi kwangu kusema hiyo mshazoea sana. Je, humu tafsida kidogo na hisi mmeelewa. Ile mipira kwa wanaume wanaovaa inazuia zile mbegu zinaishia kwenye ile mipira, haziingii kwenye sehemu ya mwanamke. Hiyo pia kwetu tunasema ni njia ya kuzuia. Lakini pia njia nyingine ya kusema ni ya uzazi wa mpango, kuna vidonge kwa wamama wanameza, ambazo hivyo vinakuwa na meza kila siku, yani mpaka labda pale atapokuwa hataki ataacha kutumia vidonge vya uzazi wa mpango. Wenyewe kifupi kwa sana vinajulikana kama vidonge vya majira, hivyo navyo vipo. Lakini pia kuna sindano za kuchoma, wanachoma kila baada ya miezi mitatu wanachoma tena. Hiyo nayo inasaidia kwenye kuzuia kushika ujauzito. Njia nyingine kuna vitanzi wanaweka huko chini, tunakuja tunakuwekea kitanzi, nacho kinafanya kuziba, unakuwa zile mbegu haziingii ndani kwenda kuchafusha ile yai. Njia nyingine kuna implant kwenye mikono huku, tunakuwa tunawekea vile vijipandikizi huku, tunawachoma navyo, vina hormones ndani yake vinasababisha navyo ni kama njia ya uzazi wa mpango. Kuna njia zingine za kufanyiwa upasuaji. Hii ni njia ambayo tunasema ni kubwa kwa wale watu ambao hawahitaji kuzaa kabisa, kufunga mirija. Hii kuna aina mbili, kuna kufunga mirija, hata wanaume pia wapo, tunafunga ile mirija yenu huku na huku, wewe upati huwezi tena kutoa ujauzito, hamna. Lakini pia kuna kwa wanawake nao inafungwa ile mirija ambayo inapokea yale mayai kuyaleta huku, na ukifunga anakuwa hawezi tena kushika ujauzito. Hiyo ni kwa operation. Lakini ukiachia hivyo, kuna hii njia ya uzazi wa mpango. Njia ya uzazi wa mpango kwa hii kufanya operation sana sana tunaipendelea kwa wale watu ambao wanajifungua labda kwa operation. Amejifungua kwa sasa hivi tunasemea at least mishono minne, yaani baada ya mishono minne ule wa nne tunashauri mama aweze kufunga kizazi. Tukifanya kwa njia hii, kwa sababu yuko kwenye operation, tunafunga kabisa ile mirija na inakuwa ni permanent. Hakuna tena ukasema si nifungueni nini kizazi, nifungueni mirija niweze kuzaa tena, hiyo inakuwa hamna, kwa sababu kadri operation zinavyozidi kuendelea kuwa nyingi, ndiyo mama naye anakuwa yuko katika riski ya kupata shida zaidi. Kwa hiyo mimba nne kwa kuzaa kwa operation tunakuwa tunafunga. Na hapo kwenye kufunga sio kugeuza kizazi, ni kufunga ile mirija. Kuna baadhi wanakuja wakijua kuwa tuna geuza kizazi ili baadaye aje aseme bwana, sasa hivi nataka kukigeuza tena niendelee kuzaa. Hiyo inakuwa hamna. Kufikia hapo, naweza nikahisi labda tukiulizana maswali inaweza tukaongea kwa uzuri zaidi kwa haya tuliongea kwa machache. Mambo ni mengi na afya ya uzazi iko ni kubwa, lakini kwa muda kuiweza kuimaliza si rahisi. Kwa hayo machache tushosheshe na hayo, lakini pia tuulizane, tunapopaweza tutapajibu, tusipopaweza tutaulizia inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia nilisahau kwenye ile ishu ya sukari pale, pia tulisema sukari dalili zake zile tulitajiwa, hiyo kupata choo haja mara kwa mara, haja kubwa, njaa, ukawa kiu, ile sukari unaona kwenye mikojo inatokea, hata ukilamba unaona ina sukari. Na kwenye kile kiwango kidogo pale kwenye namba tulikosea au tulighafirika. Kuna aina pale, aina mbili kwenye sukari. Ya kwanza kuna ile mtu ambaye anapima sukari kabla ya kula kitu chochote. Huyu hapa sukari yake inaenda at least isizidi 5.9, kuanzia 3.9 mpaka 5.9, hiyo ni nomo yake.
Lakini kuna mwingine anapima sukari akiwa ametoka kula, kama hapa tumetoka kupiga chai yetu tunapima sukari, inaweza ikaenda kwenye 5.6 mpaka kwenye 6.9. Kwa hiyo kuanzia kwenye 7 hadi kwenye 10 iko ni kiashiria cha wewe sasa unaweza ukawa unaingia kwenye hiyo shida ya sukari. Tunasema kwa at least upime 2 times, ikawa ina mara mbili, inaendelea huko huko kwenye 7, 8, 9 hadi 10 huko, zaidi ya mara mbili unakuta inaelekea huko, basi ni bora wewe ukaanza kumuona daktari na kuanza. Kwa wewe utaanziwa labda issue za vyakula, upunguze hichi usile kile, mpaka ikishaanzia kwenye 10 na huko ndio unaweza ikafikia kwenye issue ya dawa sasa. Kwa hiyo karibuni kwa maswali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.